To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mdau wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 13 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Extra na gazeti la Mtanzania. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Luamba Ngoma, na habari hii inaandika Ngoma ukweli ni huu, Ngoma ukweli ni huu wa kuweza kusalia au kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika siri ya Mkude na Gamondi yao atoa msimamo Yanga. Siri ya Mkude na Gamondi yao yao atoa msimamo Yanga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika TP Mazembe yaweka Simba mtegoni. TP Mazembe yaweka Simba mtegoni. Mechi ya leo hii F dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ni leo Jumamosi saa 10 kamili za jioni katika dimba la Liti, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Arsenal dhidi ya Aston Villa ambako ni kesho Jumapili saa 12:30 usiku ndiko ambako litapigwa katika dimba la Emirates. Mashabiki 60,000 kuweza kushuhudia mchezo huo. Lakini pia kuna ratiba ya TPL leo hii Tanzania Premier League ambako Jumamosi Geita Gold kuweza kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar majira saa 8 kamili za mchana, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya Man City dhidi ya Luton majira ya saa 11 za jioni. Na habari nyingine inaonyesha ratiba ya Chelsea kuweza kukipiga dhidi ya Newcastle, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Stefano Azizi ikiwa wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga Afrika yaifungiwa Yanga kuweza kusajili na FIFA. FIFA yaifungia Yanga Afrika kuweza kusajili. TFF pia yapigilia nyundo, Gamondi afurahia viwango, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club kibaruani itakuwaje kwa mashabiki. Simba Sport Club kibaruani itakuwaje kwa mashabiki, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika Kane asema hataki kuweza kurejea EPL katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fred Michael Colban, lakini pia yupo William Somba Onana pamoja na Luis Jose Miquissone, na kuna ratiba hapa ambayo inaonyesha mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako ni EFFC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Liti saa 10 za jioni leo hii, huku Gamondi awapa tano mastaa wake, na Ihefu Simba kazi ipo leo hii, linaandika katika ukurasa 22. Kiduku atoa siri ya ushindi huku miaka 4 ya mafanikio kwa Zuchu akiwa WCB, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Pacome Zouzoua, mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Aucho Pacome kurudi rasmi uwanjani. Aucho Pacome kurudi rasmi uwanjani. Coastal Union yafafanua mfupa uliowashinda Simba. Coastal Union ya utafuna mfupa ulioshinda Simba, yachapa Mashujaa goli 2-1, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na Pamba Biashara mbioni kurudi ligi kuu, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 7. Gadiel Mjogoro wang'ara ligi kuu Afrika Kusini. Gadiel pamoja na Majogoro wang'ara ligi kuu Afrika Kusini, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Gazeti la Dira Mtanzania linaandika mambo freshi ligi kuu Tanzania bara leo hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba kukipiga dhidi ya Ihefu, huku Dar es Salaam Yanga Afrika kukipiga hapo kesho dhidi ya Singida Black Stars, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, na habari hii inaandika Azam FC yaiomba radhi Yanga Afrika kuhusu Mayele. Azam FC yaiomba radhi Yanga Afrika kuhusu Mayele. Na Coastal Union yaichapa Mashujaa goli 2-1. Coastal Union yaichapa Mashujaa goli 2-1, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Na gazeti hili linaonyesha ratiba ambako leo hii wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika ardhi ya ugenini wakikipiga dhidi ya Ihefu FC majira ya saa 10 katika dimba la Liti ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Fred Michael Colban, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba kibaruani na Ihefu leo hii, huku habari nyingine ikiandika Azam FC watua Ruangwa kuweza kukutana na Namungo leo hii. Azam FC watua Ruangwa kuweza kukutana na Namungo FC leo hii, linaandika gazeti la Tanzania Leo katika ukurasa 22. Coastal Union yaipiga Mashujaa 2-1 kwao katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man City kwenye mbio za kusajili Muasala katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hawa. Na habari inaandika Simba uso kwa uso na Ihefu leo hii. Simba uso kwa uso na Ihefu leo hii, huku Mashujaa yakubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa Coastal Union. Man U kuanzisha mazungumzo na kiungo wa Juventus, linaandika gazeti la Mwanahabari katika kurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania. Kuna habari picha ikionyesha makao makuu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika jengo la Yanga la salimika bomoa bomoa mto Msimbazi. Jengo la Yanga la salimika bomoa bomoa mto Msimbazi, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 22. Azim Dewji autaka usajili wa Mayele kweupe. Azim Dewji aukataa usajili wa Mayele kweupe, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 9. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Yanga yafungiwa na FIFA kusajili kwa kukiuka kanuni.
linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapo ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Coastal Union, na habari hii inaandika Coastal Union waikomalia nafasi ya 4, huku FIFA yaifungia Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kusajili na Simba Ihefu za kamiana, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 22. Kiwango cha Liverpool cha mvuruga Klopp katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msechu moyo wangu ulijaa mafuta, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment channel hii, lakini pia bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa na burudani. Hii ni Sanga TV.